Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi wa Kiswahili, mwanafunzi wa Kiswahili, mkereketo na mwalimu wa Kiswahili, natumai wakati huu mwingine, muda ulio bora, wakati ulio bora pia, ili tuweze kujuzana mengi kuhusu sehemu ya sarufi Kiswahili lugha. Sehemu hii imetayarishwa nami mwalimu wako kila wakati, Ustadh Mkuzi Kelvin. Makinikeni na karibu. Wakati huu tuangalie sehemu ambayo ni muhimu sana katika sarufi ya Kiswahili. Tukumbuka tumesema kila mara kwamba sarufi ni muhimu sana katika uandishi, sarufi ni muhimu sana katika kusikiliza na kuzungumza. Ili uwe na uzoefu lazima uelewe sarufi hii na wakati unapoitumia katika kuongea kwako na pia katika kuandika kwako. Kwa hivyo leo au wakati huu tushughulikie sehemu ya nyakati na ukanusho wake. Nyakati na ukanusho wake. Kwa hivyo katika hii nyakati na ukanusho wake, basi tutaangalia pia hali pia na ukanusho wake. Si nyakati tu pia, bali tutaangalia pia hali, mfano hali tegemezi, na pia tutaangalia pia kuna viambishi fulani, kiambishi kama ka kinakanushwa vipi. Kwa hivyo tutaegemea hizo sehemu na kadhalika. Aha. Katika ukurasa wa kwanza tutaangalia matumizi ya nge, kisha tuangalie pia ukanusho wake. Kumbuka kabla hatujaendelea ni kwamba kukanusha ni kukataa, kukanusha ni kukataa, na kinyume cha kukanusha ni kuyakinisha, yani kufanya iwe kweli. Aha. Nge hutumika mara mbili katika sentensi na kitendo kimoja hutegemea kufanyika kwa kitendo kingine. Nge hutumika mara mbili katika sentensi na kitendo kimoja hutegemea kufanyika kwa kitendo kingine. Mwanafunzi mpendwa wa Kiswahili, ni kwamba kazi hii mara nyingi hukutana nayo pale hasa katika darasa la saba kwenye mfumo wa 844. Darasa la saba utaipata pale. Kwa hivyo itakuwa manufaa kwako hasa katika mtihani wa KCPE na mtihani wa kitaifa wowote ule. Pili, huonyesha uwezo wa kufanyika kwa jambo. Huonyesha kuna uwezekano, kuna uwezekano kwamba jambo hata kama halikufanyika basi kuna uwezekano mkubwa jambo lilo hilo litafanyika. Mathalan, kwa mfano, ningesoma kwa bidii ningefaulu mtihani. Ningesoma kwa bidii ningefaulu mtihani. Nini maana ya hiyo sentensi mwanafunzi? Hebu fikiria maana ya hiyo sentensi. Ningesoma kwa bidii ningefaulu mtihani. Maana ya hii sentensi ni kwamba sikufaulu mtihani kwa kuwa sikusoma kwa bidii. Sikufaulu mtihani kwa kuwa sikusoma kwa bidii. Sentensi ya pili, tungekuwa na ndoo tungechota maji. Maana ya sentensi hii ni gani? Hatukuchota maji kwa kuwa hatukuwa na ndoo. Asante. Mfano wa tatu, wangemsalimu angewapa zawadi. Wangemsalimu angewapa zawadi. Maana ya sentensi ni kwamba hakuwapa zawadi kwa kuwa hawakumsalimu. Asante. Sehemu ya ukurasa wa pili, tunaangazia ukanusho wa hali tegemezi nge. Hali tegemezi nge. Tumeanza kwa kusema kwamba kukanusha ni kukataa. Na katika kukanusha nge, hali tegemezi nge, kiambishi si hutangulizwa samahani, kabla ya kiambishi nge. Katika kukanusha kiambishi si hutangulizwa kabla ya kiambishi nge. Kwa mfano, mathala, sentensi ambazo tunaenda kuzisoma ziko katika hali yakini au ziko katika ni kweli. Ningeitwa ningeenda. Wangemuita angeitika. Mngechelewa wangekasirika. Kwa hivyo sentensi hizo hazijakanushwa. Hebu tuone zinapokanusha zinakaa vipi. Ningeitwa ningeenda. Kanusho. Nisingeitwa nisingeenda. Mfano, maana ya sentensi nisingeitwa nisingeenda ni ipi? Maana yake ni nilienda kwa kuwa niliitwa. Nisingeitwa nisingeenda, maana yake ni kwamba nilienda kwa kuwa niliitwa. Ukanusho wa pili, wangemwita angeitika. Kukanusha, wasingemwita asingeitika. Wasingemwita asingeitika. Hebu peana maana. Tukiangalia sentensi ya tatu, mngechelewa wangekasirika. Mngechelewa wangekasirika. Kukanusha, msingechelewa wasingekasirika. Nini maana ya msingechelewa wasingekasirika? Maana yake ni kwamba hawakukasirika kwa kuwa hatukuchelewa. Hamkuchelewa, samahani. Hawakukasirika kwa kuwa hamkuchelewa. Hebu tuangalie matumizi ya ngali. Na hapa nitakufunza jambo moja jamani. Jambo moja ni ambalo nitakufunza ni kwamba hutumika mara mbili katika sentensi, jinsi ilivyo nge. Kitendo kimoja hutegemea kutendeka kwa kingine katika sentensi, jinsi ilivyo katika nge. Huonyesha majuto. Majuto ni kwamba jambo halijafanyika na kuna uwezekano kwamba halitafanyika. Kwa hivyo unajuta, unasema mama we, ningalijua, ningalisoma kwa bidii. Kwa hivyo kumaanisha kwamba hajafaulu kwa kuwa hakusoma kwa bidii na hakuna uwezekano. Kwa hivyo hiyo ndio tofauti kubwa kati ya nge na ngali. Ngali kuna majuto kwamba jambo halijafanyika na kuna uwezekano kuwa halitafanyika. Mathalan, kwa mfano, tungalisafiri kwa ndege, tungalifika mapema. Maana hii sentensi ni kwamba hatukufika mapema kwa kuwa hatukusafiri kwa ndege. Ungalisoma kwa bidii za mchwa, ungalifaulu masomoni. Maana yake ni kwamba hukufaulu masomoni kwa kuwa hukusoma wewe kwa bidii za mchwa. Tumai tumeelewana pale. Nikirejelea kabla tujaangalia ukanusho wa ngali, nikirejelea hapa nyuma kwamba kuna kiunganishi ambacho huwa tunakitumia haswa na hii hali tegemezi ngali, na hicho kiunganishi ni lau. Lau ungalisoma kwa bidii za mchwa, ungalifaulu. Kumbukeni hicho kiunganishi lau. Ukanusho wa ngali. Katika kukanusha kiambishi si hutangulizwa kabla ya kiambishi ngali. Katika kukanusha kiambishi si hutangulizwa kabla ya kiambishi ngali. Mathalan, kwa mfano, tusingalisafiri kwa ndege, tusingalifika mapema. Maana ni kwamba tulifika mapema kwa kuwa tulisafiri kwa ndege. Tumai unaona tofauti ya maana ya sentensi zilizokanushwa. Usingalisoma kwa bidii za mchwa, usingalifaulu masomoni. Kumbuka hizi sentensi ziko katika ukurasa tuliouangalia pale nyuma. Ukirudi pale nyuma utazitazama, utaelewa kwamba tumezikanusha. Na nimekuonya kwamba jua maana ya sentensi zilizokanushwa na zile ambazo hazijakanushwa. Kuna maana mbili tofauti na tayari nimezieleza. Ki ya masharti. Ki huonyesha masharti, yaani kufanywa kwa kitendo kimoja hutegemea kingine. Kufanywa kwa kitendo kimoja hutegemea kingine. Sharti, maana ya neno sharti ni lazima. Maana ya neno sharti ni lazima. Na ukumbuke kwamba sharti pia kisawe chake ni shuruti, shurti, shuruti, shuruti. Sharti inamaanisha, ina maana ya lazima. Kiambishi ta hutumika katika kitendo kingine, na tutaona jinsi wakati tunatumia kiambishi kikia masharti, jinsi ta hutumika katika kitendo kingine katika sentensi hiyo hiyo. Kwa mfano, hebu tuone. Tukiwaona tutawaeleza. Kwa hivyo ki hufuatwa na ta. Tumai umeona pale. Kwa hivyo ni lazima tuwaone ili tuwaeleze.
Ukija utampata, kwa hivyo ni lazima uje ili umpate. Ataandika akiamrishwa, kwa hivyo ni lazima aamrishwe ili aandike. Ukanusho katika sentensi hii, katika sehemu hii ni upi? Kiambishi ki cha masharti. Ki ya masharti katika ukanusho sipo hutumika. Sipo hutumika. Sentensi zilizo katika hali yakini, zilizo kweli. Nikiomba nitapewa, kwa hivyo ni lazima niombe ili nipewe. Ukiangalia utaona, kwa hivyo ni lazima uangalie ili uone. Wakionja watatabasamu, kwa hivyo ni lazima waonje ili watabasamu. Hebu tuangalie ukanusho wa hii sentensi. Nikiomba nitapewa. Tuone jinsi sipo inavyotumika. Nisipoomba sitapewa. Kwa hivyo kumaanisha kwamba sipo huchukua nafasi ya ki. Na hiyo sentensi nisipoomba sitapewa ina maana ya kwamba ni lazima niombe ili nipewe. Kwa hivyo maana katika hizo sentensi mbili ni sawa tu. Kwa hivyo kwa mfano, wakati mwingine mtahini atakuuliza ni sentensi ipi ambayo inaonyesha masharti na hawajaweka ki ya masharti. Kwa hivyo ukiona sipo, nisipoomba sitapewa, jua kwamba bado hiyo sentensi ni ya masharti. Ukiangalia utaona. Kwa hivyo ukanusho wake, usipoangalia hutaona. Wakionja watatabasamu, wasipoonja hawatatabasamu. Aha. Ka, kiambishi ka pia kina ukanusho wake. Hebu tuone. Ka hutumika kuonyesha mfululizo wa vitenzi, kwamba vitendo vimefuatana. Ikiwa utatoka shuleni uje nyumbani, kwa mfano, nilipofika nyumbani kutoka shuleni, nilivua sare, nikaoga, nikala, nikasoma kitabu cha hadithi ya Siku Njema, kisha nikalala. Mfululizo wa vitenzi, kwamba vitendo au vitenzi vimefuatana katika sentensi. Mfano, kwa mfano, nilienda shuleni, nikamkuta, nikamsabahi, akanijulia hali, akaniazima kamusi. Maana, mfano wa pili, samahani, mlikuja kwetu, tukakaa, tukazungumza na tukaimba. Kwa hiyo vitendo vimefuatana katika hizo sentensi. Na mara nyingi kiambishi ka hiki huwa na utata wakati huwa na utata mara nyingi tunapotumia tunapokikanusha. Hebu tuone, tutatue matatizo yetu. Ukanusho wa kiambishi ka. Katika ukanushaji, viambishi si, hu na ha hutumika. Katika ukanushaji wa kiambishi ka, viambishi si, hu na ha hutumika. Vipi mwenzangu? Mfano, sentensi ya kwanza tulikuwa tumeiona hapo awali kwamba nilienda shuleni nikamkuta, nikamsabahi, akanijulia hali, kisha akaniazima kamusi. Kwa hivyo tukakanusha, tutasemaje? Si kuenda shuleni, nikamkuta, nikamsabahi, akanijulia hali, kisha akaniazima kamusi. Au nilienda shuleni lakini sikumkuta, sikumsabahi, hakunijulia hali wala hakuniazima kamusi. Tayari kuna mwongozo pale jinsi ya kukanusha kiambishi ka, jinsi ya kukanusha kiambishi ka. Mambo barabara, mambo rahisi, mambo ni kula papai kwa kijiko hapa. Asanteni sana katika sehemu hiyo. Wapendwa wapenzi wa Kiswahili, walimu, wakereketwa wa Kiswahili, asanteni sana. Sitawaacha na mambo, sitawaacha na unaitwa, sitasahau, bali nitawaacha na nasaha kutoka kwa mlezi wa Kiswahili mmoja anayesema kwamba katika maisha usikae chini kuhesabu una visu vingapi. Kaa ujiulize umevitumia visu hivyo kufanyia kazi gani ukapata faida, au umeuza vingapi ukapata pesa. Bila hivyo utavitumia visu vyako kujikatakata. Chambilecho nani?
Chambilecho Kalume Kenge almaarufu anayejulikana kwa jina Wala bin Wala. Asanteni wapenzi wa Kiswahili, Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Asanteni sana.